Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi nzuri iitwayo Maandiko. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo toka wale mbwa wameuliwa zilikuwa zimepita siku tatu. Vile vile wamenyeshewa na mvua. Samiri alivyotizama akaona mbwa amechinjwa. Akatizama vizuri akasema, mbona huyu mbwa ni wa kwetu, nani amemchinja? Akiwa anasogea ndipo kuna baba mmoja akajisemea, sasa huu mwili wa mwanamke ambao ameuliwa kikatili namna hii ni nani? Akatoa nyasi ambazo zilikuwa zimefunika uso. Hapo ndipo Samiri akaona, akapiga ukunga akiita, mama. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi Maandiko. Mtunzi wa simulizi anaitwa Mogi Shine. Huyu bwana unampata kupitia nambari ya simu 0621 302 436. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatucheki kupitia 0677 062 012. Simulizi unaipata kwa haraka ndani ya SMix app, lakini pia mwendelezo utakujia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hivyo hakikisha umesubscribe, like na share ili watu wengi wapate kujifunza na kuburudika na mkasa huu wa kusisimua Maandiko. Hii ni sehemu ya pili, tunaendelea. Samiri maskini alikuwa karibu na huo mwili na ndipo akajionea ni mwili wa mama yake ukiwa umeharibika vibaya mno. So umeumuka kwa kukaa muda mrefu. Samiri akaita mama na kutaka kwenda kuukumbatia mwili wa mama yake, lakini watu walimzuia na kusema hadi serikali waje wajione, polisi wafanye vipimo na ndipo turuhusiwe kushika mwili. Samiri alizidi kulia na watu ambao walikuwa kwa eneo lile wenye roho nyepesi nao walianza kulia. Harufu nzito ilitoka eneo lile kutokana na mbwa ambao walikuwa wameuliwa walianza kuoza na hata mwili wa mama yake na Eunice ulianza kuoza pia. Taarifa zilisambaa kupatikana kwa mwili wa mama Eunice ukiwa katika hali mbaya kweli kweli. Mjumbe wa kitongoji hicho alienda mpaka kirabuni na ndipo alipomkuta mume wa marehemu hana hata habari, amerewa top top. Akaambiwa twende kamuone mke wake. Alichoajibu, mke ni matatizo tu. Ungeniambia kwamba tukaone ba fulani hivi wameleta pombe nzuri, hapo ningeenda. Sasa unavyoniambia kwamba nikaone maiti, Baba Eunice akatikisa kichwa na kuomba aongezewe pombe. Samiri naye alikuwepo, alijaribu kumwambia baba yake kuhusu kifo cha mama yake, lakini baba wala hata na habari. Bwana bwana bwana. Samiri akiwa na hasira akapiga pombe teke, akamwambia mjumbe na mwenyekiti, hii baa ifungwe. Mimi mama yangu amefariki na mwili hadi umeharibika. Afu baba analewa tu, naomba hii baa ifungwe. Samiri aliongea kwa masikitiko kweli kweli. Kweli baa ikafungwa, na wakati huo polisi walikuwa walishafika kwa ajili ya kufanya vipimo, ila walivyokagua mwili wa mama yake Samiri walitoa majibu kwamba mwili ulishaharibika na haiwezekani kabisa kufanya vipimo. Walichokifanya ilikuwa ni kupulizia dawa tu ya kutoa harufu. Vile vile mbwa ambao walikuwa wamefariki na wao walichimbiwa shimo na kufukiwa. Maumivu aliyokuwa nayo Samiri hayakuelezeka, huku baba yake wala hakuwa na habari kama vile hakijatokea jambo lolote lile. Kwa kuwa mama Eunice alikuwa Muislamu, hawakutaka kupoteza muda, maandalizi ya kutengenezewa nyumba yake ya milele alianza. Mama Zawadi alivyomtizama Samia akamwonea huruma jinsi alivyokuwa analia, baba hana hata muda, ndio kwanza anauliza, mnamaliza lini kuzika mimi nikanywe pombe? Mama Zawadi alichukua simu yake na kumpigia Eunice ili ampe taarifa kwa mama yake amefariki, lakini simu ilikuwa inaita na wala hakupokea. Nadia akauliza, nani anapiga simu mara kwa mara? Au ni marafiki wako wa shule? Eunice akiwa amekalia sofa kubwa anasafisha kucha zake, alibinua midomo na kusema, simu ya nyumbani, usikute mama ameanza kuzimiazimia kule. Naye kila mara anazimiazimia tu. Si afe tu, akapumzike, maana amezaliwa maskini, amekuwa maskini, atakufa maskini. Na ndio maana umaskini wake umenifanya mimi niache shule hapa. Nadia kumsikiliza Eunice akabaki kucheka. Mara mamake na Nadia akaingia ndani akiwa ameshikilia mkoba. Basi Eunice akawa wa kwanza kuinuka na kumpokea na kuita, mama, pole na safari huko ulikotoka. Akafanya na kumkumbatia. Mama Nadia akamwambia, asante, pole nanyi kwa kushinda nyumbani. Eunice akiwa kierere akauliza, mama, huu mkoba niweke wapi? Mama Nadia akiwa anajitayarisha kukaa kwenye sofa akamwambia, hata una kitu, weka hapo tu kwenye meza. Basi Eunice akaweka na kurejea mahali ambapo alikuwa amekaa mwanzo.
Eunice akamwangalia Nadia akamwambia, "Unajua umefanana sana mama yako kila kitu." Nadia akacheka, akainuka na kwenda kumkumbatia mama yake. Nadia akamwambia, "Mamangu ndo kila kitu." Basi akamlalia miguuni. Eunice akamwambia, "Nadia, kwa nini unadeka mamako peke yako? Na mimi nakuja." Basi Eunice naye akamlalia mama yake na Nadia wakawa na furaha. Mama Nadia naye ni mtu wa watu, akamwambia, "Kweli ninyi ni marafiki. Basi wote ninyi ni wanangu." Akawa anamshikashika nywele. Lakini Nadia na Eunice kila mmoja akawa anachati kwenye simu yake. Upande wa pili Samiri akawa hana nguvu, anatembea ameshikiliwa. Alimuita Arafati akamwomba mpeleke kwa Mazawadi ili akamwambia jambo. Basi alishikwa na kukokotwa hadi kwa Mazawadi. Samir akiwa amevimba macho kwa kulia huku mwili wake ukiwa unaonekana kabisa kudhoofu, akamuuliza, "Mama Zawadi, ushampa Eunice habari kuhusiana na hili tukio?" Mama Zawadi akamwambia, "Eunice nimempigia mara kibao hata hapokei simu. Sijui ana matatizo gani?" Samiri machozi yanamdondoka akamwambia, "Mtumie ujumbe kwenye SMS." Mama Zawadi akaitikia sawa, haina shida. Akaandika SMS kisha akamtumia Eunice. Wakati wa Eunice alikuwa amelala kwenye mapaja ya mamake na Nadia. SMS ikaingia kwenye simu. Akajiuliza moyoni, hii SMS ya nani? Kisha akaifungua na kuisoma. "Eunice, mama yako amefariki. Kama una uwezekano njoo umzike mama yako. Tunakupigia simu hupokei." Eunice akausoma ule ujumbe akatabasamu na kuifuta ile SMS kwenye simu yake kisha akajibu, "Siji." Alafu akaizima kabisa simu. Mama Nadia akiwa anachezea nywele za Eunice amejilaza kwenye mapaja yake akamwambia, "Mbona nazima simu?" Eunice akiwa na sauti ya kudeka akasema, "Mama Nadia, nimezima simu tu, waga sipendi mikuchati sana." Mama Nadia akatabasamu na kusema, "Kweli kwa kwenye mitandao kunafanya mambo yako yachelewe kufanikiwa." Huku mwili wa Mama Eunice ulibebwa na kupelekwa nyumbani ukiwa na hali mbaya kweli kweli. Huku nyumba yake ya milele ikiwa imekamilika kujengwa hadi nyakati za jioni, ndipo Mama Eunice akafanikiwa kuzikwa. Samiri alilia na kugaragara kwenye kaburi la mama yake. Alianza kulifukua kwa mikono kwa akisema, "Hapana, mama hajafa." Ila wanaume walijitokeza na kumsogeza Samiri. Baba yeye hakuwa na muda huo. Watu walimlaumu na kujiuliza, huyu baba ana matatizo gani? Yeye anachowaza ni pombe tu kwenye akili yake. Mazishi yalifanyika, ndipo Baba Eunice akachukua upanga na kuwafukuza watu wote watoke kwake, hahitaji makelele. Akawaambia, "Kama mnataka kukaa kwangu leteni pombe, hapo nitawakubalia. Sitaki mtu anayelialia kwangu mimi hapa." Watu walijadili na kuona Baba Eunice anachokifanya si sahihi. Ikabidi akamatwe na apelekwe ofisi ya kata akalale huko ili pombe itakapoisha atajitambua. Migambo waliopewa ile amri basi wakafanya jinsi walivyoambiwa. Walimkamata na kumpeleka ofisi ya kata. Samiri alilia mno na ndipo watu walilala kwao na kumfariji. Asubuhi panapambazuka, Samiri aliamka na kwenda kwenye kaburi la mama yake akamuuliza kwa nini amefariki. Lakini alikuta mbwa aliyekuwa anamwita mkatakona mali ya tabu. Alikuwa amesimama eneo hilo na mbwa alishuhudia mwili wa Mama Eunice ukiwa unazikwa. Yeye ndiye alikuwa akipewa chakula na Mama Eunice. Mbwa alivyomwona Samiri alisogea hadi miguuni na kuanza kulialia. Samiri pasina kujua akamwambia mbwa atoke kwenye kaburi la mama yake. Mbwa hana uwezo wa kuongea ila anasikia. Mbwa akaenda hadi sehemu ambako Mama Eunice aliandika ujumbe na kuufukia chini. Mbwa alitazama eneo lile kisha akamtizama Samiri. Mbwa akajilaza chini. Samiri akiwa kwenye kaburi la mama yake ndipo akamwona baba yake akirejea nyumbani, maana alilala kwenye ofisi ya kata. Alivyorejea alipitiliza hadi kwenye banda la mbuzi, alitoa mbuzi mmoja mkubwa ambaye alikuwa na mimba, tena mtoto mkubwa tu, amekaribia kujifungua. Baba Eunice akamchinja yule mbuzi na kuambia watu ambao walikuwa kwake wale nyama waondoke, hataki makelele. Samiri alirudi nyumbani na kukuta mbuzi wa mama yake amechinjwa. Akatizama, maskini kulikuwa na katoto chake tumboni. Baba Eunice alikatoa na kukachinja kisha akacheka. Akajisemea, hapa nimechinja mama na mtoto. Samiri akiwa na hasira akamwambia, baba unafanya nini? Kwa nini unachinja mbuzi wa mama? Baba akacheka na kuchukua maini ya mbuzi akiwa mabichi hayajachomwa wala kupikwa. Akachukua chumvi akaanza kula huku anacheka. Akamwambia, mama ameshakufa, sasa nani atakuwa na muda wa kuchunga haya mambuzi yake?
Hawa ninachinja wote halafu wengine nauza. Baba alimtazama mbwa aliyekuwa amebaki akamwambia, we mbwa, wewe ulikuwa wapi? Umebaki na wenzako wote wamekufa na aliyewafuga. Sasa nakuwa na wewe. Basi baba Eunice akachukua mpini ampige yule mbwa, lakini yule mbwa alikuwa na akili mno. Akakimbia na kuondoka. Akaamua elekee porini akaishi huko, huku akiamini kwamba binadamu ambaye alikuwa akimjali hayuko tena duniani. Samiri akawa analia tu, hana namna. Babake akishaamua jambo na analifanya kama alivyokuwa anawaza. Samiri aliumia sana, akamuuliza baba, nani aliyemuua mama yangu na mbuzi wengine wa mama wameenda wapi? Maana wewe ndio ambaye uliniambia kwamba mama ameenda Arusha. Baba akamwambia, siri ya kifo chake anaijua mwenyewe na malaika wake. Kwa hiyo sitaki uniulize maswali, na kuanzia sasa hivi na wewe shule basi. Sasa sijui mwenzako wa kisketi atatumiwa hela na nani. Tafuta simu mwambie dada yako mama amekufa. Samiri akamwambia baba yake na kujisemea, huyu ni mtu aina gani? Kwa nini baba yake amebadilika kiasi hichi? Baba alivyopeleka kuuza nyama kwenye vilabu vya pombe alikutana na rafiki yake ambaye wanajuana sana. Oh, Bwana Lisu, pole sana, nimesikia kwamba umefiwa na mke wako. Ila mbona mapema sana unaanza kutoka na unafika hadi huku wakati msiba una siku moja tu? Baba Samiri ama Risu akacheka na kumwambia, mtu ambaye hawezi kutoka basi msiba ukitokea ni marehemu tu. Huyo ndo hatokagi, lakini mimi natembea mpaka vijiji vya mbali. Bwana Mwaka, wewe ni rafiki yangu tu. Nyumbani nina mbuzi wawili na kama ujuavyo msiba hela zinahitajika. Hivyo nauza wale mbuzi, nauza wote wawili. Mwaka akacheka na kumwambia, hakika rafiki yangu, mchawi aliyekuroga sidhani kama hata shetani anamjua. Maana huyo mchawi ni zaidi ya shetani. Risu kumwambia vile akachomoa kisu na kumwambia rafiki yake, una maana gani kusema hivyo? Au unataka kuniambia kwamba mie nimerogwa? Nitakuchoma kisu. Acha mambo yako bwana, nimekwambia nauza mbuzi wawili. Mwaka akatulia na kuuliza, wauza kwa bei gani? Risu akatabasamu na kusema, sasa hayo ndo maneno, nipe 25,000. Ukawachukue sasa hivi, na hizi nyama nipe 10,000 tu. Mwaka alivyomtizama rafiki yake akahisi huenda shida zimemkabili, basi akanunua zile nyama akampa na hela za wale mbuzi ambao wapo nyumbani. Lisu akafurahi na kujisemea, hayo ndo maneno. Kisha akaanza kunywa pombe pasina kujali kama amefiwa na mke. Asubuhi palipopambazuka, Mwaka aliwaendea wale mbuzi aliowanunua kwa Lisu ili akawachukue. Alipofika kutizama kwenye zizi, nyumba ikawa haina mbuzi hata mmoja. Risu akiwa amesimama nje akasema, sasa hivi mbuzi zimeisha, nataka nihamie kwenye kuku, sitaki kujua kuku wa nani, mie nauza. Kuku ambao wako nyumbani ni wa Samiri. Basi alivyosikia vile akaona baba yake anazidi kuharibika, naye akawauza kuku wote na pesa yake akaweka mfukoni. Siku zilikatika tatu ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndipo Nadia na rafiki yake Eunice wakamwendea dokta kwa ajili ya kutoa mimba ya Eunice. Dokta akauliza, Nadia, mimba hiyo ni yako tena ama ni rafiki yako huyo? Nadia akamwambia, sio yangu, ni ya huyu rafiki yangu hapa. Unamwonaje kwanza? Yuko bomba eh? Dokta ambaye wanajuana na Nadia akamtizama Eunice akasema, da, rafiki yako kashona nyuma. Hatari yani. Yaani kiukweli yuko vizuri sana. Nadia akacheka na kumuuliza, sasa utanifanyia kama mimi ninavyo kujaga kutoa mimba hapa, sawa? Dokta akasema, haina shida, ni wewe tu. Basi Nadia akamwacha Eunice akaingia kwenye chumba maalum kwa ajili ya kuwa kijusi tumboni. Lakini Nadia akamwita dokta pembeni akamwambia, sikia dokta, nataka huyu binti mchome ile sindano ya kujaza mwili wake hamu ya kufanya mapenzi. Ili akipona tu aanze kuwashwa na hapo mie nianze kuingiza pesa. Dokta akauliza, ina maana huyu msichana mrembo namna hii unataka kumharibia mwili wake aanze kujiuza? Nadia akatabasamu na kusema, ndo maana yake hiyo. Wewe unafikiri kwamba mie nitaishi vipi hapa mjini? Dokta akamwambia, nikupe shilingi ngapi uniachie huyu binti awe wangu kabisa kuliko kumdunga hiyo dawa? Ni hatari sana Nadia. Msichana mwenyewe alivyo umbo lake ni zuri namna hii, si atakuwa kahaba hadi kero kwa watu. Nadia akafungua mkoba akatoa kichupa chenye hiyo sumu ambayo inatakiwa ipandikizwe mwilini mwa Eunice, na hiyo dawa ni hatari, Muda wote mwili unawasha na kuhitaji kufanya mapenzi muda wote. Nadia akamwambia dokta, sitaki longolongo, sumu hiyo hapo, mdunge huyo binti nikiwa naona. Alafu utoe hicho kiumbe ambacho kipo tumboni. Na pesa yako hii hapa. Nadia akatoa kiasi cha pesa na kumkabidhi dokta wake. Dokta akachukua pesa na ile sumu kisha akamwambia, twende ukashuhudie. Walifika na kuchukua bomba la sindano akamchoma Eunice ile sumu. Baada ya hapo alimpa na dawa ya kutoa mimba. Baada ya hapo Eunice akazimika kabisa. Dawa alizopewa zilikuwa zina nguvu mno, tumbo likaanza kumuuma huku ile sumu ya kuongeza hamu nayo ikazidi kufanya kazi. Basi Eunice akabadilika na kuwa kama mrenda. Ametepeta nusu umauti umkumbe. Huku Nadia akiwa amekaa chini akaomba Mungu Eunice asiweze kufariki, maana zile dawa zikikataa mwilini unaweza kukumbwa na umauti. Siku nzima Eunice amezimika, anatoa haja ndogo, damu tupu pasina yeye kujitambua. Zile sumu zinaenda hadi kwenye ubongo na kuharibu akili, unakuwa na akili moja tu, hamna kuwaza kingine zaidi ya kufanya mapenzi. Dokta na Nadia wakiwa na wasiwasi, hali ya Eunice inazidi kuwa mbaya. Dokta akauliza, Nadia, hii sumu tuliyomdunga inakaa mwilini kwa muda gani? Nadia akamjibu dokta akimwambia, kwa kawaida hii hapa inakaa mwilini kwa miaka 6 ikiwa inafanya kazi. Nahisi hadi kufikia miaka 6 nitakuwa nimeshaingiza pesa nyingi tu, na akishamaliza tayari atakuwa ameshazeeka, maana atatumika mno na wala hataolewa. Dokta akaona maelezo ya ile dawa ni kwamba inaenda kuua mbegu zote za kizazi ama homoni za uzazi, kisha inamjaza hisia. Dokta alivyosoma maelezo yale akamwambia, ina maana hatopata mtoto maisha yake? Nadia akamwangalia dokta na kumwambia, ndo maana yake. Mtoto ambaye ilikuwa bahati yake ni huyu kiumbe ambaye tumemuua. Unaona damu inavyomtoka huyo? Basi huyo ndo alikuwa mtoto wake. Sasa sina cha kumsaidia, ninachojali maslahi yangu tu hapa. Basi dokta akamwacha Nadia akiwa anamwangalia Eunice, anasubiri hali yake iwe nzuri. Maskini Eunice alizidi kuhangaika na kupelekea kukodoa macho kama mtu aliyekuwa anakaribia kukata roho. Siku nzima ilikatika, ndipo Eunice kwa mbali alionekana kufumbua macho. Alivyotazama kitandani, damu ilikuwa imejaa mno. Nadia akatabasamu na kusema, yes, sasa kilichobaki hapa apone nianze kupata pesa. Nadia akainuka na kumwambia, Eunice, pole rafiki yangu. Akaanza kujiuliza na kumwambia, nilipata hofu sana juu ya hali yako. Eunice akamkumbatia Nadia akamwambia, wewe ndio rafiki wa kweli. Hujaniacha kwenye kipindi kigumu na ndio maana nakuamini, yani kila jambo unaloniambia kwangu waga sipingi. Sipingi Nadia. Eunice akaongea kwa hisia huku akisikia maumivu makali kwenye tumbo lake. Kwa upande wa Samiri, baada ya kuuza kuku wake akihofia baba yake kuwauza, baba alirejea nyumbani akiwa amelewa, huku akiwa ameongozana na wanunuzi wa kuku. Baba akaegemea mlango akamuuliza mnunuzi wa kuku, ulisema unadai shilingi ngapi? Nichukue kuku hapa nikulipe. Mnunuzi wa kuku alijibu shilingi 2000 tu. Baba akiwa anayumba yumba tu akasogea kwenye banda la kuku kuangalia, hamna kuku wala kifaranga, wote Samiri alishawauza. Baba akaita, Samiri, njoo hapa, unajifanya kwamba umekuwa kuku ameenda wapi? Baba aliuliza lile swali huku akivuta mkuki chini ya uvungu. Samiri akajibu, nimewauza kuku. Akitoka nje, baba yake ana shabaha ya kurusha mkuki. Basi alivyoambiwa vile, baba akatoka na mkuki na kumwona Samiri, ndipo alikuwa anatoka nje na akamwambia, mtoto huna adabu kabisa wewe. Unauza kuku, unataka mimi baba yako nipate wapi pesa ya pombe? Nisha kuzaa wewe, kazi yako kumlisha baba yako tu, basi na kuua. Baba akarusha mkuki kwa Samir. Siku zote wahenga wanasema kufa kwake nyani basi miti yote huteleza. Samiri alivyogeuka huku anakimbia akimwogopa baba yake, alifanya kosa kugeuka. Alivyogeuka tu kulikuwa na shimo eneo lile. Akaingiza mguu wake kwenye shimo. Vile vile shimo lilikuwa na kina kirefu, hivyo amedumbukia huku anageuka. Ile anageuka ikasikika sauti ya mguu ukilia nkoo. Akatamaki, amekodoa macho, mkuki huu hapa karibu yake kabisa, na Samiri akafumba macho. Mkuki uliorushwa umemrenga, hawezi kukwepa, mguu upo ndani ya shimo, na sauti ilisikika nkoo, ikimaanisha kwamba mguu ule umevunjika huko ndani. Bwana bwana bwana. I say.
Basi bwana, Samiri akiwa amefumba macho akisubiri mkuki upenye kwenye mwili wake, lakini eneo lile Mama Zawadi akiwa na mzigo wa kuni kichwani aliona mkuki. Alichokifanya ni kuutupa ule mzigo wa kuni ili kuzuia mkuki, na kweli alifanikiwa. Mkuki ule ukaingia kwenye mzigo wa kuni na kudondokea pembezoni. Lakini Mama Zawadi alimtizama Samiri akiwa amejikunyata, akawahi na kumwinua, lakini Samiri alivyojaribu kuinuka akawa anashindwa, anasikia maumivu makali sana kwenye mguu wake. Mama Zawadi akauliza, umeteguka? Samiri akiona nyewe mguu wake akamwambia, ni kweli nimeteguka, yani mguu unauma si kawaida. Risu cha Pombe akawa na yumba yumba akauliza, nani huyo amemsaidia mwanangu? Huyo ni mtoto wangu mimi, nimemzaa mimi. Kwa hiyo kama mwanangu ninataka kumuua na muua. Wewe Samiri, kuku umeuzia wapi? Baba yako anadaiwa hapa. Samiri akamwambia Mama Zawadi, nishike nikimbie, hakika baba yangu kwa sasa hafai kabisa. Nishike mkono tukimbie. Samiri akiwa ameteguka mguu alishikwa mkono na Mama Zawadi, walianza kumkimbia Risu. Risu hata kufuatilia, aliamua kurudi nyumbani, akamwambia yule mnunuzi wa kuku, rudi nyumbani, kesho nitakuletea pesa yako. Basi mnunuzi wa kuku hakutaka kubisha, maana Lisu ukibisha akishachukia anaweza kukuua. Basi akaokota baskeli yake na kuondoka. Samiri alienda hadi kwa Mama Zawadi nyumbani kwake. Samiri alikuwa akisikia maumivu kweli kweli yani. Mama Zawadi alichemsha maji na kumkanda sehemu alikotekuka. Samir alikuwa akihema tu. Samiri akamwangalia Mama Zawadi akaita, Mama Zawadi, ndoto zangu za kusoma kwa sasa zimeshaingia dosari. Sina msaada. Babangu amebadilika sana kwa sasa. Mama Zawadi ni mcha Mungu mno, akamwambia Samiri, ningelikuwa na pesa kama zamani ningekusomesha, ila kwa sasa hivi hali yangu ni ngumu sana. Pia familia yenu jinsi inavyoonekana mmezikwa wote, yaani inaonyesha kwamba nyote ni nusu wafu. Samiri akiwa ameshikilia mguu wake akauliza, una maana gani kusema vile? Asi tumezikwa kivipi wakati mimi ni mzima? Mama Zawadi akagugura na kusema, nimegundua kutokana na matukio yanayofanya babako na inaonyesha kwamba mlizikwa toka ukiwa na miaka 3. Halafu inaonyesha kwamba hujazikwa hadi sasa. Hao watu wakikuona tena watakuzika na wewe. Samiri akiwa analia akauliza, sasa mbona sielewi, hebu nifafanulie. Mama Zawadi akamwambia, njoo kwenye chumba changu cha ibada, ila akachukua kwanza uzu kisha uje. Samiri akafanya vile kama alivyoambiwa na alivyomaliza alimfuata Mama Zawadi na kumwambia, nifafanulie. Mama Zawadi akasema, toka mama yako alipovamiwa na baba yako mkubwa, akaibiwa zile hera na kuchunwa ngozi kwenye utosi, toka kipindi kile ndipo familia yenu ilipoharibiwa. Sitaki kutajia nani aliyefanya vile, ila tambua kwamba mmezikwa familia nzima, na hata tukio la kifo cha mama yako kimetokea kimaajabu ajabu, ni kwamba mlishazikwa nyie. Mama Zawadi akashusha pumzi na kusema, inaonyesha bado mnafuatiliwa na lengo lilikuwa ni kusambaratisha kabisa familia yenu msiwe na mafanikio. Na ndio maana hata dada yako Eunice alikuwa na akili. Ona alichofanyiwa. Mmechezea hela, yani anaingia kidato cha 6 akaharibiwa akili. Na ndio maana ameacha shule. Dada yako kwa sasa anatembea akili sio yake kabisa. Yani ninyi mshazikwa toka zamani. Wakati Mama Zawadi akimdodosa jinsi familia yao imeharibiwa na watu wenye roho mbaya, basi vile vile jijini Dar es Salaam baba mkubwa babake na Mustafa akamuita mwanae. Mustafa akaenda na kumwambia, "Naam baba." Mustafa akamwambia, "Kaa hapo chini." Kisha Mustafa akafanya jinsi alivyoambiwa. "E mwanangu, ulivyoenda Singida, hebu niambie ile familia babako mdogo inaendeleaje hadi sasa hivi?" Mustafa akatabasamu na kusema, "Baba, kwa Lisu sasa hivi hana familia hapo. Kwanza Lisu mwenyewe amekuwa ni mlevi wa kupindukia. Nilivyoenda kule nikamtafuta, nikampeleka baa, nikamnunulia pombe, yani yule sasa hivi maisha yake bila pombe haendi kabisa." Baba akacheka na kumwambia, eti unataka kusema kwamba sasa hivi hiyo familia imeisha? Maana nimesikia kwamba yule mwanamke niliyemchuna ngozi ya kichwa amefariki. Mustafa akajibu, hata mimi nimetumia ujumbe na marafiki zangu. Baba akamwambia na kumuuliza, kwa hiyo ile dawa ndio kupokea kwa kina Lisu ili tusambaratishe ile familia ushaiweka? Mustafa akamwambia baba yake, baba, unafikiri kwamba nisingeweka? Unahisi kwamba yule mama Eunice angeweza kufa kirahisi namna hiyo? Tayari nishaweka na hiyo familia wanaisha wote. Baba akafurahi na kuuliza, vipi katika kijana kake ka Samiri? Mustafa akajibu, Samiri yupo, halafu yule nasikia kwamba yuko vizuri darasani na sasa hivi yupo kidato cha 3. Baba akatikisa kichwa kumwambia, Ujue kwamba ile dawa niliyokupa masharti yake ukiweka kwenye nyumba yao basi inachochea ugomvi ndani ya nyumba. Wanaweza kuchukiana wao kwa wao na kuuana wao kwa wao. Ila sharti ilikuwa hairuhusi kati ya familia akupe kitu kwa mkono wake halafu ukagusa kwa mkono wako. Ile dawa haitamdhuru huyo mtu. Mustafa akawaza na kumwambia, baba, nilifanya kama ulivyoniambia, kwa hiyo sijagusana na mtu yoyote ule. Basi baba akamwambia Mustafa, unaweza kwenda kupumzika. Ila nimemloga Lisu, ni mdogo wangu, na nimefanya vile ili asikumbuke uvamizi niliofanya kwenye nyumba yake. Mustafa akainuka na kuondoka. Mustafa amesahau kuwa amevunja masharti. Aligusana na Samir alivyokuwa analipwa deni alilokuwa amelifanya baba yake. Wakati anampa hela yake, basi waligusana mikono, na ndio maana hadi sasa hivi Samiri bado hajazikwa akili yake. Upande wa pili, Mama Zawadi akamwambia Samiri kwamba nakusomea dua ya Kurus ambayo itakuwa ni kinga kwa watu wenye nguvu za giza ama majini, hawataweza kukuharibia. Na nafanya hivyo si kana kwamba eti inakuwa nimeokoa familia yenu, hapana. Hapa ni kwa ajili yako tu, halafu wewe utatafuta mbinu ya kuokoa familia yako. Maana hadi sasa hivi wamezikwa wote hao, japo naona kwamba ni wazima. Samiri akauliza, kwa hiyo dua hiyo wanisomea saa ngapi? Mama Zawadi akatabasamu na kumwambia, nisubiri hapa nikamwita Ustazi Athumani aje akusomee hicho kisomo na akupe maji ya baraka. Mama Zawadi alichukua simu na kumpigia huyo ustadhi, na baada ya muda alifika na kusoma ile dua ya kuruthi, kisha alimpa na maji ya baraka. Walivyomaliza, Samiri akamuuliza ustazi, nitafanya vipi kumwokoa baba yangu na je naye aje asomewe hicho kisomo? Ustazi alishika kidevu chake akamwambia, ni kweli natamani kumsaidia baba yako, ila hali alionayo ukigusia masuala ya dini hachelewi kukuua, maana jini aliyetupiwa ni mbaya sana. Samiri akiwa analia akawauliza, kwa nini sasa siku zote mlikuwa mnajua kwamba familia yetu imezikwa na hamsemi? Ona mama yangu ameshafariki sasa. Mama Zawadi akataka kuzungumza jambo akasita. Basi Samiri akalala kwa Mama Zawadi. Asubuhi wanaamka, baba yake anatembea na upinde pamoja na mkuki. Kila mtu anamuuliza, umemuona wapi Samiri? Baba anamtafuta mwanae. Akiulizwa mbona unatembea na hizi zana, basi pale pale anakasirika na kutoa kisu na kutaka kuwadhuru watu. Wakawa wanamuogopa baba Samiri na kusema kwamba tayari ameshakuwa kichaa huyo. Baba alienda hadi shuleni, jambo lilofanya walimu waogope, lakini alimkosa. Akaulizwa kwa nini anamuinda mwanae. Baba hadi analia na kusema mwanae ameuza kuku wote, hajampa hela akanywe pombe. Hicho ndicho kinachomliza. Mama Zawadi alivyoona hali inazidi kuwa ngumu, akachukua 10,000 akampa Samiri, akamwambia aondoke na aende mbali, hali ya baba yake imezidi kuwa mbaya. Baba anazidi kuharibiwa akili. Samiri maskini akawa anachechemea, akaondoka zake na kwenda Singida mjini. Samiri hakutaka kulaza damu, aligundua kwamba shule hatoendelea tena. Alipofika mjini alikuwa na shilingi 40,000. Akanunua galoni 2 za mafuta ya alizeti, akaenda Misuna stendi ya mabasi na kuanza kuuza kwa mabasi yaliyokuwa yanapita hapo, anawauzia abiria. Samiri akiwa hajui ataenda kulala wapi, huku akichechemea huku anauza mafuta, alizunguka stendi na galoni zake 2 za mafuta, hakuuza hadi jua linakaribia kuzama. Samiri akakata tamaa na kutafuta sehemu ya kukaa huku mguu wake ukizidi kumuuma, akasema, ni kweli nishazikwa hata mimi. Mama Zawadi ni pamba tu, si aliniambia tu kwamba na mimi nishazikwa. Yanaisha, mbona uchawi kweli upo? Upo uchawi. Samiri akaanza kujisemea, ina maana hela zangu za kuku nimenunua mafuta nayo hayauziki, sasa nitayapeleka wapi mimi? Samiri akanunua mandazi na maji akaanza kula huku analia. Msiba wa mama bado hajausahau, baba ndipo anamuinda vile vile ndugu yake Eunice wala hajui aliko. Samiri akasema, kweli huyo mchawi aliyetusambaratisha ndio dhumuni lake hili? Samiri alivyomaliza kula maandazi akajikaza na vigaroni vyake viwili vya mafuta ya alizeti, na ndipo akaanza kushambulia mabasi stendi ya Misuna na bado hakuuza. Samiri akasema, hapa kuliko nipate hasara, akaamua auze kwa bei ya hasara kidumu cha lita 5, akaanza kutangaza anauza kwa shilingi 7,000 na kufanya wenzake wacheke na kumshambulia, anawaharibia biashara.
Kuna basi likaingia limeandikwa Babati to Dar. Samiri akiwa anachechemea akanyoa vigaloni viwili akasema, leo ofa, leo ofa, nunua kigaloni cha lita 5 cha mafuta safi kabisa alizeti, unapatiwa na galoni nyingine bure kabisa. Samiri alivyosema vile aliwafanya wauzaji wengine washushe galoni zao wabaki wanamshangaa Samiri. Samiri amechafukwa na akili, ameambiwa kwamba yeye amezikwa pamoja na familia yake. Watu kwenye basi walivyosikia hiyo ofa wakachungulia dirishani, kuna binti mmoja akiwa amevalia earphone masikioni akipata muziki maridhawa kabisa, akasema, naomba mia ya mafuta. Samiri akiwa anachechemea huku basi likiwa linaunguruma linaondoka na kuanza safari, Samiri akajisemea, kweli nimezikwa, mbona basi linaondoka halafu mteja anataka mafuta? Alijikaza, hakujali maumivu ya mguu wake. Ndipo binti huyo akanyosha mkono wake na kupokea vile vigaroni viwili. Wakati huo basi lishaanza safari, mafuta yashachukuliwa na gari lishaanza safari. Samiri akasema, we binti, nipe hela yangu, uone kwamba basi linaondoka. Kwenye basi binti ndo kwanza akaanza kutafuta pochi yake yenye hela, akaanza kuitafuta kwenye begi ambalo alikuwa nalo. Mguu wa Samiri umevimba, anashindwa kukimbia kulifukuzia lile basi ambalo binti amechukua mafuta yake na hajamlipa pesa yake. Samiri akajikaza na kukimbia akiwa usawa wa ile dirisha ambapo binti alikuwa amekaa, lakini gari likachochewa mafuta na kuongeza spidi ambayo Samiri hakuweza kuidumu kutokana na hali ya mguu wake. Samiri maskini akainama huku akiema, mguu ukawa na maumivu makali kweli kweli. Akiangalia basi ndo ile inamwacha. Samiri kwa machungu akapiga magoti na kulia huku akisema, kweli nimeshazikwa, nimezulumiwa mchana kweupe. Bwana bwana bwana. Samiri akiwa amekata tamaa kabisa ya kulifukuzia hilo basi, huku ndani ya hilo basi abiria wanalalamikia huyo binti na kumwambia amlipe kijana wa watu pesa ya hiyo mafuta. Binti aliendelea kutafuta pochi yake ndogo yenye hela haoni. Abiria walalamika dereva asimamishe gari ili kijana wa watu alipe pesa zake. Ila konda akasema, dereva, hamna kusimamisha gari hapa njiani karibu na stendi, utapigwa faini zaidi ya shilingi 60,000. Maskini yule binti alivyoangalia chini ya miguu yake akakuta pochi yake yenye hela, akaiokota upesi, alichungulia dirishani akatupa ile pochi huku akiita, kaka, hela yako hiyo. Akaitupa chini pochi hiyo. Hapakuwa na umbali sana eneo ambalo Samiri alikuwa ameinama, aliweza kumwona yule binti akiwa amechungulia na kuitupa ile pochi. Samiri alivyoiona akasema asante Mungu. Akaikimbilia ile akaichukua, lakini kuna wauni watatu waliwahi na kuiokota. Samiri mguu umevimba mno, akamwambia acheni hiyo pochi ni yangu. Wauni wakacheka na kumwambia, yako wapi wewe? Wakati mwana dada kwenye gari akiwa ameitupa, kwa hiyo sisi ndo tumeiokota. Samiri akasema hapana, ni ya kwangu, nimemuuzia mafuta. Wale wauni wakamwambia, dogo, hebu jiangalie, hii pochi ya yule dada ametutupia sisi, na si wewe, kwa hiyo hebu potea. Samiri akamwambia, acheni habari zenu, hizo pesa ni zangu. Wale wauni wakaifungua ile pochi, Samiri naye akatupa macho. Pochi ilikuwa na shilingi 10,000 kumi nyingi, zinaweza kufika hata 8 hivi ama 10 kabisa. Jamaa mmoja aliutazama ule mguu wa Samiri ambao ulikuwa umevimba, akamwambia, tutavunja huo mguu, hebu jifanye kwamba usiki, hizi pesa ni za kwetu. Haya, kama dada akakupa hizi hela, wewe umempa nini? Samiri akamwambia, nimempa mafuta. Mara polisi wakapita eneo lile na ndipo Samiri akawaita ili apewe pesa zake. Wale wauni hawakuogopa polisi, waliwasubiri hadi walipofika. Askari akauliza, una shida gani? Hizo pesa mnazoona za nani? Samiri akasema, ni za kwangu, nimemuuzia mdada mafuta kwenye basi, kwa hiyo amenirushia hela kwenye hiyo pochi. Wale wauni wakacheka, mmoja akasema, afande sikia, sisi tulikuwa tumesimama zetu hapa, basi likawa linatupita na kuna dada mmoja hivi tumempungia mkono, inaonyesha kwamba huyo binti anajiweza sana, akalitupia hii pochi ya hela. Sasa huyu kijana anadai kwamba eti ni yake. Polisi wakamwangalia Samiri na kumuuliza, kama kweli unauza mafuta, twende ukatuoneshe biashara yako ndo tutaamini kwamba hizi hela ni zako, na pia utuoneshe kibali cha kufanya biashara hiyo. Samiri hapo akaishiwa ujanja. Hakuwa na biashara ya kudumu, alinunua garoni 2 tu na ndoo zilizochukuliwa, wala hana kitambulisho cha kufanya hiyo biashara pale stendi. Samiri akaona kuliko kuongeza matatizo, akawaambia wale vijana, haina shida, chukueni hizo hela zenu. Yeye akaondoka maskini huku akichechemea. Pesa alizouza kuku wake ndo zimeenda na maji. Ameishia kuona tu pochi ile ikiwa na hela, ila akaiacha. Askari wakamwambia, we kijana, embu acha ujanja ujanja hapa, tutakukamata na tukakuweke ndani. Samiri akageuka machozi akiwa anamlengalenga, Akawaacha wale vijana watatu wakiwa na tabasamu na wakaondoka na ile pochi wakavuka barabara, na walivyoweza kuhesabu zile pesa zilikuwa kama shilingi 90,000 hivi, waligawana 30,000 kwa kila mmoja. Kisha ile pochi wakaitupa kwenye jalala ambalo lilikuwa eneo lile tena lilikuwa linawaka moto. Samiri aliondoka eneo lile na kutafuta sehemu iliyotulia. Alilia sana na kumuita mama yake kwamba arudi duniani. Arudi awe hai amsaidie, bado anahitaji msaada wake. Samiri akaingiza mkono mfukoni akakuta amebakiza shilingi 15,000 tu. Akajisemea, hii itanisaidia nini? Au niende maporini nikafanye vibarua vya kukata mkaa? Samiri akautizama mguu wake ambao umevimba akasema, huko sitapaweza. Samiri akiwa analia, kuna kijana akawa anapita eneo lile huku akiwa anasoma SMS. Kuna ujumbe uliingia kwenye simu yake, alipofungua akaanza kusoma. Rajabu, fanya urudi nyumbani, mamako ana hali mbaya. Yule kijana alipomaliza kusoma ule ujumbe akajisemea, Mungu wangu, mama anaumwa na mimi sina hela hata nauli, sasa nitaenda vipi Morogoro ili nikamwone mama yangu? Yule kijana akiwa ameshikilia simu baada ya kusoma huo ujumbe akajiwazia, ni mtaperi nani niende Morogoro kesho? Ndipo akamwona Samiri akiwa ametapakaa machozi. Alipomwangalia akajisemea, huyu jamaa mbona mshamba mshamba au katoka bushi nini? Sijui ana hela, ngoja ni mtaperi. Siangalie ana matatizo gani, mie ninachokijali hapa nikamwone mama yangu. Yule kijana akionekana mjanja akamsogelea Samiri, akamwita, "Oi kijana, mbona tuzalisha sisi wanaume wenzako? Mtoto wa kiume utaliaje bwana namna hiyo? Ndugu, usilie bana. Hata ukiwa na shida vipi, jaribu kuwa na kifua cha kuvumilia. Sema nini mwanangu? Mie maisha yangu ni kama yako tu. Nimeshapitia japo sio sana, ila kiukweli yanaumiza. Ndio maana leo nikiona mwanaume mwenzangu analia basi lazima nimsaidie. Usiogope, nieleze unasumbuliwa na nini?" Samiri akafuta machozi akamwambia yule kijana, nimetapeliwa hela zangu. Nimeuza mafuta wauni wamezichukua. Samiri alivyosema vile, yule kijana mjanja mjanja akagundua kwamba huyu mshamba anapenda sana biashara Akamwambia, pole sana, ila matatizo oga yanaunganisha watu na kuwa kitu kimoja. Mimi naitwa Rajabu, kwetu ni Dar es Salaam, ila hapa Singida nimekuja tu kumsalimia tu shangazi yangu, ila kesho narudi. Ungekuwa na simu ningechukua hata namba yako hivi ili nimpigie, alafu nimwambie kwamba baba yangu kama anatafuta mfanyakazi wa dukani, maana kwetu tuna maduka matatu. Samiri alimtazama Rajabu akamwangalia kweli ni sharobaro, akahisi huenda akawa mkombozi kwake. Shida mara nyingine waga zina ongeza matatizo, hasa unapokuwa na shida, basi kila neno mtu atakalo kushauri ama kukuambia jambo lolote basi unahisi kwamba ni la kweli. Samiri akafuta machozi akamwambia Rajabu, kweli unaweza kunisaidia hata kama kazi ya kuuza duka tu, Maana hapa matatizo yamenielemea sana. Rajabu akacheka akamwambia, ndugu sikia, mimi sipendi kuona mwanaume mwenzangu akiwa anateseka hivyo. Naumia, hebu cheki hizi hapa picha, nimepiga kwenye duka la kwetu kabisa, angalia. Rajabu alichukua simu yake kubwa na kuingia upande wa picha akaanza kumuonesha Samiri akiwa amepiga kwenye supermarket. Samiri akaziangalia zile picha za Rajabu akaona kweli kwao wana maisha mazuri. Picha zake amevalia mavazi ya gharama na anaonekana kwamba yupo kwenye duka kubwa kweli kweli. Samiri akamwambia, Rajabu, mimi nitatoa hata nauli tu, nisaidie nipate hata kazi ya kuuza kwenye duka lenu tu. Maisha ni kusaidiana kaka. Rajabu akatabasamu akamwambia, usijali dogo. Kwanza haina haja ya kumpigia babangu. Wewe niamini tu mimi. Cha kufanya hapa unaweza kupata kama 60,000 hivi tukapata nauli hadi Dar es Salaam. Nikishafika kule nitamwambia babangu kwamba wewe ni rafiki yangu akuajiri tu, alafu utakuwa unalala kwetu, maana kwetu tuna majumba makubwa sana. Si umeona zile picha nilizopiga kwenye nje ya geti kubwa? Basi hapo ndo nyumbani kwetu hapo. Samiri akajikuta akimwamini Rajabu. Samiri akamwambia, basi nami nijitambulishe, naitwa Samiri kaka. Nisaidie sana. Pia naomba simu yako nimpigie mama mmoja hivi, nimkope hela kama vipi kesho tuondoke. Rajabu akiwa anatafuna bigiji akamwambia, usijali, simu ina dakika kama vipi bonga naye tu. Samiri akaandika namba ya Mama Zawadi kisha akampigia. Mama alimwambia, ukiona shida uniambie, usisite, nitakusaidia. Basi Samiri alivyompigia Mama Zawadi akapokea ile simu. Halo. Ni mimi Samiri hapa, nimeazima simu kwa mtu. Samiri akajitambulisha na upande wa pili ukasema, oh Samiri, unaendeleaje na huo mguu wako? Jamani, maana huku baba yako ana haha, nimesikia kwamba amefanya vituko hadi watu wamemchoka yani.
Samiri akamwambia, Mama Zawadi, naomba unisaidie kama shilingi 50,000 hivi nikatafute kazi, nikishapata nitakurudishia pesa yako. Nina shida na nauli tu. Mama Zawadi akamwambia, Samiri, na shilingi 30,000 tu hapa. Labda niuze tu simu yangu hapa afu nikutumie. Nikifanya hivyo basi naweza kukusaidia. Ila ukifanikiwa usitusahau kabisa. Yaani ila kwa sasa usije kijijini, babako anakutafuta sana. Samiri akamwambia, sawa Mama Zawadi, nitakusubiri utakapofanikisha kuuza hiyo simu ulivyosema, basi nitashukuru sana. Samiri aliongea hadi machozi yanamtoka. Anaumia kuona Mama Zawadi anampa mzigo mzito hadi anapelekea kuuza simu yake ili amsaidie. Basi Samiri alivyomaliza kufanya mazungumzo akakata simu. Rajabu akaendelea kujipamba. Sikia Samiri, ukifika kwetu kuhusu pamba kali, nguo za maana, mimi nitakupa tu, nitakupa za kwangu. Wala usiwe na shaka. Vipi huo mguu wako umefanyaje? Rajabu akauliza. Samiri akauvuta mguu wake na kumwambia, nimeteguka ila mguu unaniuma mno aisee. Rajabu bado akaendelea kujitamba ili aweze kumrubuni Samiri apate pesa arejee kwa Morogoro akamwone mama yake. Ameshaambiwa kwamba anaumwa na hana hela ya kumtibu. Samiri akamwambia kuhusu wa mguu ondoa shaka, mamangu ni dokta. Kwa hiyo tukishafika tu nitakupeleka moja kwa moja hospitali ya mama yangu na ukatibiwe. Yaani rafiki yangu, kule utafurahia tu mwenyewe, maana kila kitu utapata ndugu yangu. Kwa hiyo huyo mama uliyempigia simu yeye amesemaje? Samiri akamwambia atatuma pesa, ila nahisi kwamba hadi jioni, ila uhakika. Rajabu akaona hapa hapa huyu mshamba lazima amsaidie nauli akamwone mama yake. Walala wote kivurudi hadi ilipofika jioni, mama Zainabu akafanikiwa kuuza simu yake na ndipo akiwa kwa wakara akampigia Samiri simu. Samiri akaipokea na ndipo sauti kasikika. Samiri, mimi Mama Zawadi natoa laini hapa na hela na kutumia. Hivyo kuanzia sasa hivi sitapatikana hewani hadi nitakapokuwa nimenunua simu. Samiri akamwambia usijali, nikipata kazi basi mshahara wa kwanza kabisa nitakutumia ununue simu nyingine. Mama Zawadi akaitikia haya, kisha akakata simu na kumtumia hela. Baada ya kumtumia hela nyakati za jioni wakazitoa na ndipo Rajabu akamwambia Samiri, sikia rafiki yangu, mimi sitaki uende kwa shangazi yangu na atanizuia kwenye kupeleka babangu kufanya kazi. Kama ujuavyo, hela yenyewe ndio nilitumia. Sasa nikirudi kwa shangazi ataniambia kwamba hadi wiki ijayo ndo niende. Sasa wewe ushanieleza hali yako ya maisha, ni kweli kabisa nimekuonea huruma, hivyo tukakate tiketi mbili tu halafu tulale kwenye basi kesho mapema tuanze safari. Samiri yeye akiambiwa kitu anajibu sawa. Basi wakalala kwenye gari na asubuhi akaanza safari wakiwa na Rajabu. Samiri akimwangalia Rajabu anamwombea aishi maisha marefu, amejitolea kumpeleka babake ili akafanye kazi. Vile vile Rajabu naye alikuwa anawaza mambo yake moyoni. Mungu nisaidie nifike Morogoro salama nikamwone mama yangu. Kwamba akifika Morogoro atashuka na atamwacha Samiri kwenye gari, maana tiketi yake ni hadi Dar es Salaam na atajua mwenyewe huko atakapokuwa ameenda. Kwa nini yeye anamwamini kila mtu anayekutana naye? Rajabu alishusha pumzi ndefu na kusema, Mungu nisamehe kwa hilo. Tukirudi upande wa baa, Risu akiwa amekunywa pombe na hana hela ya kulipa, basi amepewa kazi ya kufagia ile baa. Naye hakubisha, akamwita mhudumu wa baa. Akamwambia, ni ajili kwenye baa yako niwe nafanya usafi tu, mshahara wa kwangu kwa siku utanipa pombe, maana maisha yangu hayaendi pasina kuwa na pombe. Basi kila mtu ambaye alikuwa anasikiliza porojo za Lisu aliishia kucheka, huku watu wakisema, jamani, aliyemroga Lisu amuone huruma. Lisu alikuwa na mali, ana familia imetawanyika na sasa hivi mke amefariki. Ile eneo halichukui siku mbili mtasikia kwamba limeuzwa. Basi kijiji kizima kilikuwa kinazungumzia habari za Lisu. Yule mbwa ambaye amepewa jina la Mkatakona Maria Tabu alirejea na kulala karibu kabisa na kaburi alilozikwa Mama Zainabu. Mbwa ameanza kukonda kwa sasa, hapati chakula kama alivyokuwa akipata kwa Mama Eunice. Kwa upande wa Eunice kwa sasa ameanza kupona baada ya kutoa mimba wakiwa nyumbani kwa Nadia. Akamwita na kumwambia, Nadia, hivi unaweza ukanitia hata mlinzi wa kwenu nifanye naye mapenzi japo kidogo tu? Nasikia hamu sana, halafu tumbo bado lina maumivu. Nadia akatabasamu na kujisemea, yes, dawa imeanza kufanya kazi. Akamwambia, usijali, vumilia tu hivyo hivyo, baada ya siku tatu nikupeleke ukafanye kazi. Eunice akauliza, utanipeleka nikafanye kazi gani? Mbona kila siku unasema kazi kazi, hata hujawahi kunitajia jina? Nadia, Akainuka akiwa ameshikilia glasi ya wine akamwambia, shule umekimbia na kazi iliyopo ni ya kudanga tu hapa. Eunice alikodoa macho akamuuliza, kwa hiyo Nadia umenisha shule nikafanye huo upuuzi? Nadia akamuuliza, unasemaje? Hebu rudia tena, upuuzi? Nani amesema kwamba hiyo ndo itakuwa kazi yako? Kajifikirie. Nadia akaondoka na kufunga mlango akamwacha Eunice ndani. Eunice akiwa anasikia hamu ya ajabu ya kufanya mapenzi. Vile vile akili yake sasa haiwazi jambo jingine zaidi ya mapenzi. Eunice akajilaza kitandani, hana mahali pa kwenda. Masaa yakasogea, ndipo Samiri alipokaribia Morogoro alipitiwa na usingizi, yote kwa sababu ya uchovu toka mazishi ya mama yake hajawahi lala kwa raha. Basi aliegemea kiti vilivyo na kuanza kuvuta usingizi, lakini tapeli aliyemuuza alipofika Morogoro alimtizama Samiri akiwa na koroma, hakumwamsha Samiri, yeye alishuka na kuondoka. Baada ya muda basi likaanza safari likianza kuitafuta Dar es Salaam. Wamekaribia Kibaha ndipo Samiri anazinduka kutoka usingizini, akapikicha macho yake na kusema, Rajabu, hakika nimelala. Hata uniamshi ndugu ya. Samiri ya kumaliza alivyotizama siti ya Rajabu akakuta nyeupe, alishashuka kitambo sana Morogoro. Samiri akamwita Konda na kumuuliza, huyu rafiki yangu ambaye nilikuwa nimekaa naye hapa ameenda wapi au amehama siti? Konda akiwa ameshikilia karatasi ya majina ya abiria akasema, abiria mwenye namba D12 tiketi yake ilikuwa inaishia Morogoro, kwa hiyo ashashuka Morogoro. Vipi? Kwa nini nani yako? Samiri alimwangalia Konda na kushindwa kumpa jibu, alitulia kwa muda ndipo akamwambia, sawa, waweza enda tu, nilikuwa naulizia tu. Samiri taratibu akaanza kudondosha machozi huku akijua ameingizwa mjini. Aliwatizama abiria wote, alihisi kwamba wanamtizama yeye na kumcheka. Kila akitizama mtu kwenye akili yake alikuwa anahisi anamzomea. Amepanda gari huku ajui mwenyeji wake na anashukia wapi. Samiri akakumbuka maneno ya mamake alivyokuwa mdogo. Mama baada ya kuvamiwaga na baba mkubwa alipigwa na kufungwa kamba. Samiri baada ya wahalifu kuondoka alishuka kitandani na kumfungulia mamake akiwa analia. Baada ya kumfungulia kamba mama yake, mama alinyoa mkono wake mmoja ukiwa umejaa damu, alijipangusa kwenye kitenge alichokuwa amejifunga kilichochakaa, kisha akafuta machozi. Mama akiwa na uso uliojaa michirizi ya damu iliyokuwa na mchuruziko kutoka kichwani alikokuwa amechuna ngozi na nywele kutupwa chini. Mama kwa sauti ya kilio alimwambia, mwanangu, ukikua hata uwe na shida kiasi gani usimwamini mtu yote kwa maneno yake. Tena maneno matamu, maneno ambayo unahisi kwako yana faida, basi tambua lazima atakuuliza tu. Mama alimkumbatia mwanae na kumwambia usimwamini mtu yoyote. Samiri akiwa anatilisha machozi, akili anahisi kwamba ifanye kazi. Akakumbuka Mama Zawadi alimwambia kwamba familia yao wote walishazikwa. Samir akawa anajisemea, kweli mimi ni mfu, nazidi kuichimbia kaburi. Samiri akasikia Konda akisema, sasa tumeshafika Dar es Salaam, tupo Kimara. Jamani, kama kuna watu wa kushuka Kimara wasoge karibu. Samiri akiwa hajui chochote alivyosikia Kimara basi akajua hiyo ndio Dar es Salaam. Akainuka ashuke kisha akafuta machozi. Samiri akajiuliza, nashuka naenda kwa nani wakati mwenyeji ameshanikimbia? Aise, usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ndani ya simulizi Maandiko. Bado hatujajua maandiko aliyoyaacha mama yake katika kile kishimo na kichupa alichokichimbia kule siku ile, lakini mbwa anayeitwa Mkatakona Maria Tabu aliweza kuona mama akifukia ujumbe ule, lakini bado hajaweza kufanikisha kumweleza Samiri kwamba kuna ujumbe mamake aliuacha, japo kuna siku alienda kulala juu ya kile kichupa. Lakini Maria Tabu mwenyewe hali yake ni mbaya kweli kweli, amezofu hapati chakula. Je, nini kitaendelea? Na Samir ndo huyu hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam, ajui akitua mguu chini ya ardhi ni wapi atakapoelekea. Maisha yake yatakuwaje? Na je, atakutana na dada yake ambaye tayari mambo yake yanazidi kuharibika? Mambo ya kuyajua ni mengi. Usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi Maandiko, mtunzi akiwa ni Mogi Shine. Mimi ni Director Owen. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, download SMX app kuendelea kuburudika na vigongo vikali kama hivi hapa kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Ciao, ciao.